Naomba swali namba 344 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, bado tuko TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daudi Protas Venant, mbunge wa jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Igunga Miswaki Loya Migongwa Maguliati hadi Iyumbu Singida ni barabara inayounganisha wilaya za Igunga na Uyui. Kwa upande wa wilaya ya Igunga, barabara hii inajulikana kama barabara ya Igunga Itumba Buhekele Simbo na ina urefu wa kilomita 107. Kwa upande wa wilaya ya Uyui, barabara hii inaunganisha barabara tatu ambazo ni Simbo, Miswaki, Loya, Migongwa, Maguliati yenye urefu wa kilomita 72, hivyo kufanya urefu wa barabara ya Igunga Miswaki Loya Migungwa Maguliati hadi Iyumbu Singida kuwa na urefu wa kilomita 179.8. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 TARURA halmashauri za wilaya ya Igunga na Uyui zimetenga jumla ya shilingi milioni 361.99 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida kilomita 27, maeneo korofi kilomita 8.7 na matengenezo maalum kilomita 5 na ujenzi unaendelea. Aidha, katika mwaka wa fedha 21/22 TARURA halmashauri za wilaya ya Igunga na Uyui zimetenga jumla shilingi milioni 235 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida kilomita 35 na ujenzi wa daraja dogo box culvert 2, makalvati mistari 4 4 ili kuimarisha maeneo korofi ya barabara hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kujenga na kuzifanyia matengenezo barabara katika maeneo mbalimbali nchini kulingana na upatikanaji wa fedha. Shukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa mbunge wa Igalula, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, barabara hii ambayo inatoka wilaya ya Igunga kuja Loya mpaka Maguliati ni barabara muhimu kwenye uchumi wa wananchi wa jimbo la Igalula. Lakini barabara hii ina mito zaidi ya 9. Kwa tafiti ya mkandarasi inasema kila mto mmoja kwa kujenga box culvert inagharimu takriban shilingi milioni 100. Leo waziri ananiambia ametenga milioni 200, maana maboksi culvert mawili tu hela itakuwa imekwisha. Je, serikali haioni haja ya kuitilia kipaumbele kuiongezea fedha hii barabara ili wananchi waweze kupita masaa yote? Lakini swala la pili, barabara hii ina vigezo na imekidhi vigezo ya kupandishwa hadhi ihudumiwe na TANROADS kwa sababu inaunganisha wilaya mbili ya Igunga na halmashauri ya wilaya ya Uyui, lakini vile vile inaunganisha na mkoa wa Tabora na Singida. Kwa nini serikali isipitie mchakato kuipandisha hadhi iweze kuhudumiwa na TANROADS ili kuepuka bajeti ndogo ya TARURA?
Majibu ya maswali hayo mawili. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Daudi Protas Venant, mbunge wa Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi wa Igalula, na barabara hii imepitiwa na mito mingi, na kama ambavyo nimeongea katika jibu langu la msingi, serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 600 katika mwaka wa fedha 2021 tunaomaliza, lakini katika mwaka wa fedha unaokuja jumla ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya kutambua umuhimu wa barabara hii. Na nimhakikishie pamoja na makalvati ambayo tumeendelea kujenga, lakini tathmini itafanyika katika maeneo mengine yote ya barabara ile ambayo yanahitaji kujengewa makalvati, lakini pia na madaraja, ili fedha iweze kutafutwa na iweze kutengwa kwa ajili ya kujenga madaraja hayo kwa awamu. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, barabara zote ambazo zinahitaji kupandishwa hadhi kwenda kuwa barabara za TANROADS, utaratibu uko wazi, unaanza katika ngazi ya halmashauri husika, DCC, tunakwenda RCC na baadaye inawasilishwa katika Wizara ya TAMISEMI na Ujenzi. Kwa hiyo naomba nimshauri Mheshimiwa mbunge kwamba wafuate utaratibu huo ili tuweze kuona kama inakidhi vigezo iweze kupata hadhi inayotakiwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante. Mheshimiwa Waziri mwenyewe, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nitaka kuongeza kwenye majibu yake. Kwa mara ya kwanza serikali imesikia kilio cha waheshimiwa wabunge, kwa sababu fedha za TARURA zilikuwa zinatoka katika mfuko wa barabara. Kwa mara ya kwanza tumepata fedha bilioni 172 kutoka mfuko mkuu wa hazina. Na Mheshimiwa Spika, Kwa sababu fedha hizi tumezipata haraka haraka na bajeti zilishapitishwa na kamati za halmashauri. Kwa hiyo tumetumia maamuzi ya jumla, kila jimbo tunapeleka shilingi milioni 500 TARURA kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo halmashauri au waheshimiwa wabunge mtaamua milioni 500 kujenga kilomita 1 ya barabara ya lami au milioni hiyo 500 kujenga kilomita 10 kupandisha barabara ya udongo kuwa barabara ya changarawe. Kwa hiyo tumeiweka hii chini ya uamuzi wa mabaraza ya madiwani kuamua milioni hii 500 kwa kila jimbo, sio kwa kila halmashauri. Kwa hiyo kama halmashauri ina majimbo matatu, kila halmashauri itapata milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Na hii ndiyo kazi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amesikia kilio chenu waheshimiwa wabunge, na waziri wa fedha ananiambia bado anaangalia angalia. Kwa mambo yanaweza akawa mazuri zaidi Mheshimiwa Spika.